Katika makala ya juma hili ya kilimo biashara, tunaangazia kilimo cha matunda damu ambapo mkulima George Wambugu alikutana na mwanahabari mwenzangu Denis Otieno katika kaunti ya Nyeri.
Nyumbani kwake George Wambugu katika kijiji cha Githiru, kaunti ya Nyeri, hatua ya kutengeneza sharubati kutoka kwa matunda damu au tree tomato kwa kimombo inaendelea. Ni hatua ambayo huanza shambani kwake anapopanda mmea wa matunda damu. Hata hivyo, safari yake ya kilimo ilikuwa na panda shuka nyingi, kwani alishindwa kukamilisha masomo ya sekondari.
Sikusoma sana, lakini nilifika form 2, babangu akaaga. Ikafanyika mimi singeweza kuendelea na masomo tena. Sasa nikarudi hapa nyumbani, nikawa nafanya tu kazi ya ukulima.
Ili kujikimu, George alipata kibarua kwenye shamba la mkulima mmoja nchini Tanzania. Hapo alikutana na wakulima waliokuwa wakikuza matunda damu kwa wingi. Alipendezwa na kilimo hicho na aliporejea nyumbani alitumia shilingi 20,000 kununua miti 85. Yote yalikuwa sawa hadi pale alipovunjwa moyo na baadhi ya wanunuzi wa zao lake.
Ni wakati mmoja nilipeleka matunda yangu sokoni na nikakuwa frustrated na yule mtu nilikuwa napelekea juu alikuwa ananinunulia na 120. Siku hiyo akaniambia ataninunulia na 70 na atachukua kilo 500 tu peke yake. Sasa nikashindwa hizi zingine nitapeleka wapi? Nikakuja nikafikiria vile naweza zi add value na nikatengeneza kajuisi kadogo nikapeleka huko kwa mtaa na kibuyu na nikaona watu wanakunywa sana.
George aliamua kuboresha zao lake kwa kutengeneza sharubati ili kuongeza mapato yake. Baada ya kuvunwa, matunda haya hufunikwa kwa sehemu yenye giza kwa wiki 3 ili kuondoa ukali. Matunda haya huoshwa na kuchemshwa kwa saa moja. Baadaye, George husaga matunda haya na kuongeza maji ili kutengeneza sharubati. Vilevile mkulima huyu hutengeneza jamu kutoka kwa matunda haya.
Juu hatukwangi tumeiongezea anything else apart from ile tunda yetu. Hakuna kitu kingine tunaongezeanga. Juice inachukua for about 8 hours. Naye jam, juu jam unairudisha kwa unaikoma unaihit. Inaweza chukua kama wiki 2-3 bila kuharibika.
Kwa siku nzuri George hutengeneza lita 100 za sharubati, na ili kutengeneza lita 4 za juisi atahitaji kilo 1 ya matunda haya. Wiki nzuri sokoni, George hutia kibindoni shilingi 20,000. Watafiti wa afya wanaripoti kuwa matunda haya yana manufaa ya kuboresha uwezo wa kuona, kutibu saratani na kuongeza kinga mwilini. Denis Otieno, Runinga ya Citizen.